على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أيها الإخوة الأعزاء، ndugu Waislamu, kiumbe yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na akakanyaga katika mgongo huu wa ardhi, hapana budi lazima awe anapita kwenye vituo vitano, khamsu marahil: marhalati ruh wa marhalati rahim wa marhalati al-ard wa marhalati al-qabr wa marhalati al-qiyama. Kituo cha kwanza ni kituo mtu anapotoa roho, na kituo cha pili mtu anapokuwa katika fuko la uzazi tumboni mwa mama yake. Kituo cha tatu ni katika ardhi, ambapo sisi tuko katika kituo cha tatu hivi sasa. Viwili tumeshavimaliza, tuko kwenye kituo cha tatu. Wa marhalatul qabr, na baada ya kituo cha tatu kitafuatia cha nne, kituo cha kaburi. Wa marhalatul qiyama, na kituo cha tano ni kituo cha mawqiful qiyama, ambao hiyo ndiyo mada tunayozungumzia jioni yetu hii ya leo, mawqiful qiyama au siku ya malipo. Hakuna upinzani, hapana shaka, hapana wasiwasi, kwa sababu tumeshapita kwenye vituo viwili na hivi sasa tupo katika kituo cha tatu, na kituo hichi ni rasilimali yake mtu alionayo, madhali uhai. Basi yeye ana rasilimali ya kutumia uhai wake kwenye kituo hichi ili ende akanufaike na kituo cha nne na kituo cha tano. Katika mada hii, siku ya malipo, nakutana na aya ya Mwenyezi Mungu tukufu iliyomo katika surati Zumar, aya inayosema wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra faidha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin-nabiyyina wash-shuhada wa qudiya bainahum bil-haqq wa hum la yudhlamun wa wuffiyat kullu nafsin ma 'amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Wa nufikha fi ssuri, na litapulizwa parapanda, litapulizwa baragumu. Hiyo ni alama ya kuinuliwa viumbe makaburini mwao, au kwa mara ya mwanzo ni alama ya kulazwa. Likipulizwa mara moja hilo kwa mara yake ya mwanzo, fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, watazimia viumbe wote tokea walioko mbinguni na ardhini. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa parapanda kwa mara yake ya pili. Fa idha hum qiyamun yanzurun, tahamaki viumbe wote wameshasimama wanaangalia na wanasubiri nini kitatokezea hapo. Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha, Na itang'aa ardhi kwa nuru ya Mola wake. Wa wudhi'a alkitabu, na litawekwa daftari hapo la kila mtu kuhusu yeye na amali zake. Wajia binnabiyina washuhadai, na watasogezwa karibu hapo mitume wote na mashahidi wote. Wakudhiya bainahum bilhaqi, na patapitishwa uamuzi kati yao, uamuzi wa haki, uamuzi wa uadilifu. Wakudhiya bainahum bilhaqi wa hum la yudhlamun, nao hawatadhulumiwa hata kitu. Wawufiyat kullu nafsin ma amilat, na italipwa kila nafsi kutokana na kile ambacho imekifanya. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, anayajua yote yote walioyatenda waja wake. Hadha indharun lilkhalaiqi jami'an bihudhuri aljalsati amama alqadhi aladil amama Allah. Hakika haya ni maonyo, maonyo kwa ajili ya viumbe wote wanaonywa kuhusu kuhudhuria kwenye kikao hichi, kikao cha uadilifu. Amama Allah, kikao chenyewe ni mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa indaidhin atawajjahu ila alhabibi almustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na kwenye kikao kama hicho moja kwa moja ninamuelekea kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa kwa risala ya utume wa mwisho. Namuelekea yeye, asalu, namtupia suala nimuulize, na wanufaiki kutokana na jawabu yake viumbe wote. Asaluhu anil as'ilati allati satuwajjahu ila kulli makhluqin idha waqafa baina yaday maulahu jalla fi ulahu. Namuuliza kutokana na masala atakayoulizwa kila kiumbe wakati ataposimamishwa mbele ya Mola wake mtukufu. Wa indaidhin yukhbiruna alhabibu almustafa, na wakati huo anatupa habari kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa kutuambia hivi, bi anna kullu makhluqin sayusalu khamsata as'ila, ya kwamba kila kiumbe ataulizwa masuala matano wakati huo. Idha ma waqafa baina yaday llahi fi sahati aladala, wakati atakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika huo uwanja wa uadilifu. Masuala yenyewe ni kama yafuatavyo. Shababuka fima ablaita, ataulizwa mtu, ujana wako wewe uliuharibu kwa mambo gani? Pale ulipokuwa na nguvu hasa, ulipokuwa kijana hasa, uliufisidi ujana wako katika mambo gani? Na Mwenyezi Mungu anajua kautumia vipi, lakini anamuuliza hivyo. Wa umruk fima afnaita, na umri wako uliumaliza katika mambo gani? Vipi uliharibika ule umri wako, na ulikufa kwenye kitendo gani? Na kwenye kitendo alichofia mtu ni ushahidi kamili yaumul qiyama, atatoka kwenye kitendo kile anakwenda mbele ya Mola wake. Wa maluk, na mali yako, min aina iktasabta, kutokana na amali gani uliichuma? Wa fima anfakta, na halafu uliitumia vipi? Asilatun khamsa, masala matano. Satuwajjahu ila kulli makhluqin, yatamuelekea kila kiumbe. Kullu makhluqin yaqifu baina yaday llahi, atakayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye mahakama hiyo, katika uwanja huo wa uadilifu. Fa idha ma qulta li rabbil alamin ya rabbi, maana hapo mtu nafsi yake itahangaika kweli kweli, atayafikiria yale yote yaliyokuwa akipita duniani, labda na pale vile vile ataweza kuleta hoja alizokuwa akizileta duniani. Na utakaposema ewe Mola wangu, lima lam tursil ilayya indharan bihudhuri aljalsa, ya Rabbi, mbona mimi hukunijulisha mapema? Kwa nini usiniletee maonyo kuhusu kuhudhuria kwenye kikao kama hichi? Ghafla hii nimekabili, mimi sikujua. Sayaqulu laka ya abdi laqad wasalaka al-indharu, Atakujibu Mola wako akwambie, we mja wangu, hakika yamekufika maonyo kuhusu siku hii. Wa anta taqra'uhu kulla yaumin, na wewe pengine ulikuwa ukisema kila siku maneno yanayokukumbusha kuhusu mkutano wa siku hii. Alam taqra fi surati al-Fatihati maliki yaumiddin, kwani hukuwa ukisoma wewe katika suratul Fatiha maliki yaumiddin, aya isemayo Mwenyezi Mungu ni mfalme aliyemiliki siku ya malipo. Fa ana almalik wa hadha yaumuddin, basi mimi ndiye mfalme wenyewe na hii ndiyo siku yenyewe ya malipo. Ana almalik, ana almalik, ana almalik. Liman almulku alyawma, liman almulku alyawm, ufalme ni wa nani leo? Mwenyezi Mungu atauliza. La mujibu, hakuna yoyote atothubutu kuinua kauli yake kwamba mimi ninamiliki chochote. La mujibu, hakuna yoyote atothubutu kuinua kauli kwamba yeye ana uwezo wowote ule, na viumbe wote wameshangaa, wamenywea. Fayujibu subhanahu ala dhatihi huwa lillahi alwahidi alqahhar. Hapo atajibu Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu aliyetakasika, ufalme wa leo ni wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja peke yake, ambaye yeye ndiye mteza nguvu, atakalo ndilo huwa. Yeye ndiye pweke mwenye amri na shani, atakalo ndilo huwa. Almulku lillahi, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Lillahi alwahidi alqahhar, ni wa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake aliye na sifa ya kuteza nguvu, sifa ya kulazimisha, lazima atakavyo yeye ndiyo iwe. Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm, la dhulma alyawma inna Allaha sari'ul hisab. Siku hiyo ndiyo italipwa kila nafsi kutokana na ile amali iliyochuma. Hakuna dhulma siku hiyo, hakuna dhulma siku hiyo, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kulipa. Idha ma waqafa al-ibadu fi sahati al-hisabi yawm al-qiyama, watakaposimama viumbe katika uwanja wa uadilifu siku ya Kiyama, yaqulu Allahu lilmadhlumi taqaddam, siku hiyo Mwenyezi Mungu atamwambia aliyedhulumiwa, njoo uliyedhulumiwa mbele, utaje aliyekudhulumu mmoja mmoja na kitu kimoja kimoja. Wayaqulu lidhalim, na kisha atamwelekea aliyedhulumu, ayuha dhalim la tatakallam, wewe uliyedhulumu nyamaza kimya, usiseme chochote. Quti'atil ma'adhir, quti'atil ma'adhir, nyudhuru zote siku hiyo zimekatika, hawezi kutoa udhuru wote ule. Idha qulta ya rabbi, na utakaposema hapo kwa ajili ya hofu kubwa itakayokuandama wakati huo, ee Mola wangu, man alladhi awsala ilayya hadha al-indharu bihudhuri al-jalsa, basi nani aliyenikumbusha mimi kuhusu maonyo ya kuhudhuria kwenye majlis kama hii? Sayaqulu laka maulana, sayaqulu laka maulana, atakujibu hapo akwambie Mola wetu, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi alikujieni mjumbe, mjumbe anayetokana na nyinyi binadamu mwenzenu, min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yalikuwa ni mzigo mkubwa kwake yeye, kila jambo linalokutaabisheni kwake lilikuwa mzigo mkubwa. Harisun alaikum, na alikuwa na pupa kubwa sana kwa ajili yenu nyinyi kukupatisheni faida. Bilmuminina raufur rahim, na kwa waumini mjumbe huyo alikuwa na sifa mbili katika sifa za Mwenyezi Mungu, alikuwa raufun, mpole, rahim, mwenye huruma. Huyo ndiye aliyekufikishia tahadhari ya siku hii ya leo. Huwa sayyidul anbiya, naye ndiye huyo bwana wa mitume, Wa khatamil mursalin, na wa mwisho wa mitume Muhammad. Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ndiye Muhammadi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Fa idha qulta ya rabbi, na utakaposema Bwana wangu, dani hatta uhdhira shuhuda ma'i, basi niachie kidogo nkalete mashahidi wangu, usinihukumu hapa peke yangu, mimi ninao mashahidi waje hapa kunisimamia ushahidi. Sayaqulu laka maulana, atakujibu akwambie Mola wetu, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ya leo vitashuhudia juu ya viumbe alsinatuhum, ndimi zao, wa aidiyahum, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kutokana na yale walioyatenda. La da'iya ila an tuhdhira shuhudu, hakuna ruhusa, huna nafasi ya kumwita shahidi yoyote. Fashuhudu ma'aka, ushahidi unao mwenyewe. Alsina, ulimi, aidi, mikono, arjul, na miguu. Wewe itakwambia miguu wapi umeingia, na mikono itasema wapi nini umekamata, na ulimi utasema waziwazi kitu gani umetamka. Bima kanu ya'malun yaumaidhin, siku hiyo basi, yuwaffihimullahu dinahumul haqa, Mwenyezi Mungu atawalipa viumbe malipo yao ya haki, kila mmoja kwa kile ambacho anastahili kulipwa. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, na viumbe watayakinisha kwamba kumbe kweli Mwenyezi Mungu alikuwa ni wa kweli na alikuwa na habari ya kila kitu. Mujrimu lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa'awa. Atatamani mtu siku hiyo, laitani kama ana nafasi ya kutoa fidia, kutoa fidia mtoe nani? Awatoe wale damu yake aliyokuwa na uchungu nao kama nani? Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, mtu kumtoa mwanawe kwenda kuunguzwa moto si maskhara, pana jambo kubwa sana hapo, na atakuwa tayari kufanya hivyo mtu. Wa sahibatihi, na yuko tayari kumtoa mkewe, wa akhihi, na ndugu yake pamoja vile vile, wa fasilatihi allati tuwihi, na jamaa zake zote waliomzunguka katika kushirikiana naye kwenye ukoo, yuko tayari mwangamizi okokee. Wa man fil ardi jami'an, bali na chochote katika ulimwengu kama kamiliki yeye chake yeye, petroli, madini, madhahabu, kama ni chake yeye, basi yuko tayari vyote viangamize. Thumma yunjihi, kisha aokoke yeye. Kalla, hakutokuwa na dhulma ya kumtia makosani aliyokuwa hastahiki. Anatakiwa mwenyewe mtendaji wa amali, siye mwanawe wala mkewe wala ndugu yake. Innaha ladha, hakika atauingia moto wakao kwa nguvu sana, mkali mno. Nazaatan lishawa, unaondosha mara moja tu ngozi ya kichwani na kisha kumchana mtu mara moja tu. Moto huo tad'u, unamwita mtu kwa jina lake, man adbara, yule aliyeitwa hapa duniani na mitume, watawalla, akayapa nyongo maneno ya Mwenyezi Mungu akajivuna. La da'iya ila an tuhdhira shuhudu fashuhudu ma'aka. Fa idha ma qulta ya rabbi, basi atakaposema ewe Mola wangu, dani hata uwakila muhamian, niachie mpaka nikalete wakili, yakumu bidifai anni, aje kusimama kwa ajili ya kuitetea kesi yangu hii. Sayaqulu laka maulana, hapo atakujibu Mwenyezi Mungu Mola wetu akwambie, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hakuna wakili, soma mwenyewe daftari lako, itoshe nafsi yako, siku ya leo ni juu yako kujihesabia. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, la difaa, hakuna kutetewa mtu, la murafaa, la muhamaa, innama madha. Kwa nini akawa hayo? Walaqad ji'tumuna furada, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika leo mmetujia mmoja mmoja, kila mtu peke yake, yeye na amali zake. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Furada, kila mtu peke yake, furada peke yake. Kalla Sanaktubu ma yakulu, hapana, tunayaandika anayoyasema mtu duniani hapa na anayoyafanya. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamkunjulia kwenye adhabu mkunjufu mkubwa akae milele. Wanarithuhu ma yakulu, na tutayarithi sisi yote aliyoyasema. Wayatina farda, na huku atatujia peke yake peke yake. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Fa idha ma qulta ya rabbi, na utakaposema bwana wangu, saastanifu lhukma, mimi nitakata appeal kwenye court of appeal, kwenye court of appeal nitabadilisha uamuzi huu, sikuwafikiana nao. Nitataka jopo la majaji likusanyike, wazungumze baraza la wazee kuhusu mambo haya, labda mtu itampitikia kwamba labda nifanye hivyo kama ilivyokuwa ikifanywa duniani. Sayaqulu laka maulana, na ukitia hoja kama hiyo Mwenyezi Mungu atakujibu na maneno ambayo yaliyokuwa tayari kwenye Qur'ani unayasema mwenyewe kila siku, kama ulikuwa unafungua msahafu ungekuta. Mwenyezi Mungu atakujibu akwambie, ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid, hayabadiliki maneno kwangu mimi, hakuna cha kubadilisha usemi wangu. Wama ana bidhallamin lilabid, na wala mimi si mwenye kumdhulumu mja, wewe umejidhulumu nafsi yako mwenyewe. Fa idha ma qulta ya rabbi, na utakaposema ewe Mola wangu, sauqaddimu fidyatan au kafalatan maliyatan au shakhsiyatan, niko tayari mie kutoa fidia, fidia rasilimali yangu yote, kuanzia mtu alionihusu na kuanzia kila kitu nilicho nacho. Sayaqulu laka maulana, hapo Mwenyezi Mungu atakujibu akwambie, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ya leo haifai kitu mali wala watoto ila kwa yule aliyemwendea Mola wake na moyo wa amani, moyo uliosalimika na madhambi. Illa man ata Allaha biqalbin salim, illa kwa yule aliyemwendea Mola wake na moyo uliosalimika na madhambi. Amma alhukmu, ama kuhusu uamuzi ndiyo huo huo. Falhukmu min Allahi, uamuzi ni wa Mwenyezi Mungu, uamuzi ambao tankhaliu lahu alafida, utazing'oa nyoyo ziliko, watanfatiru min ajlihi alqulub, na vile vile zitapasukilia mbali kwa ajili ya hukumu hiyo, nyoyo zitahofu sana. Yauma naqulu li jahannama hal imtalaati, isikiza kauli ya Mwenyezi Mungu atapoiambia Jahannam, siku utakaposema na Jahannam, je, Jahannam tayari umejaa, basi atufunge, mambo yamekwisha. Watatizamana makafir, watatizamana waovu, waone basi, nadhani basi Jahannam ishakuwa inaulizwa kule, hal imtalaati, je, Jahannam umeshajaa? Lakini matokeo yake Jahannam inajibu hal min mazid, watakulu, nayo itajibu kwani iko ziada ya Rabbi, kama ipo lete. Itachungwa Jahannam iwe kama akikuingia kitu. La amlaanna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, baada ya hukumu watachungwa chungwa makafiri kuelekea kwenye moto wa Jahannam, zumara, jamaatin jamaatin, makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka watakapouendea moto karibu kuufikia, futihat abwabuha, hapo wakikaribia itafunguliwa milango yake. Futihat imetumika tamko la futihat kwenye aya hiyo iliyoko kwenye sura Zumar. Futihat kwa watu wa motoni, bimujarradi wusulihim ilaiha, yani mara tu baada ya kufika kwenye huo moto, tuftahu labwabu, ndiyo itafunguliwa milango ya moto. Amma fi haqqi ahli aljannati, ama kuhusu haki ya watu wa peponi, wasiqa alladhina taqaw rabbahum. Mbele kidogo ya aya hiyo kuna aya nyingine inasema, na watachungwa chungu wale waliomcha Mola wao, ila aljannati zumara, mpaka kuelekea kwenye pepo makundi kwa makundi pia. Hatta idha jauha, na mpaka watapoifikia pepo, wafutihat abwabuha, na wataikuta iko wazi milango yake. Hunaka Futihat ma'a nari, hapo utaona imetumika futihat bila ya wau kwa watu wa motoni, wa futihat wa ma'a aljannati wa futihat, na kuhusu watu wa peponi imetumika wau wa futihat. Walfarqu bainahuma, na farqa iliyopo baina ya futihat na wa futihat, ile moja kwa watu wa motoni na nyingine wa futihat kwa watu wa peponi. Anna ahla nnari indama yatuna alabwaba, ya kwamba watu wa motoni wakati watapoiendea milango ya moto, takunu alabwabu mughlaqa, itakuwa milango ya moto imefungwa kwanza. Fa indama yariduna abwabaha, mara tu baada ya kufika milangoni kwake, tuftahu lahum thumma tughlaqu ba'da dhalika, itafunguliwa kwa ajili ya wao, kisha washapoingia itafungiliwa mbali moja kwa moja. Amma ahlul jannati, ama kuhusu watu wa peponi, fa indama yatuna abwabaha, wakati watakapoiendea milango yake, fal abwabu mufattahatun, milango ya pepo wataikuta tokea hapo iko wazi, daimatun, milele. Lianna aljannata maftuhatu alabwabi daima, kwa sababu milango ya pepo maisha iko wazi, la sijina wala adhab, milango yake iko wazi kwa sababu hakuna gereza kule wala hakuna mateso. Wafutihat abwabuha, watu wa motoni imetumika wao na wataikuta wazi milango ya pepo, watu wa peponi. Waqala lahum khazanatuha, kuhusu watu wa peponi Mwenyezi Mungu anasema wataambiwa na wale walinzi wanaolinda milango ya peponi, salamun alaikum, mmefika huko nyinyi, minalfaizina nyinyi. Mwenyezi Mungu Rabbi atujalie sote tuliopo hapa na walio hawapo hapa vile vile katika Waislamu wote, atujalie tuko katika hawa tuambiwa na malaika salamun alaikum. Mwenyezi Mungu tukubalie funga yetu hii, tukubalie ibada zetu zote hizi, tujalie katika wataopewa kalima hii na malaika salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Tibtum, mazuri kabisa mlioyafanya na starehe nzuri zaidi inakungojeni huko mbele. Fadkhuluha khalidin, basi wataambiwa haya, ingieni humo milele mkaishi. Antilkumul janna urithumuha bima kuntum ta'malun, hiyo ni pepo milki yenu, mnarithishwa kutokana na yale mlioyafanya. Wa inda idhin yunadi maulana jalla fi ulahu, kwa watu wa peponi hapo baada ya kuingia watu wa peponi peponi, Mwenyezi Mungu atawalingania awaambie kwa kuwauliza hivi, ala ahli aljannati, kuwalingania watu wa peponi. Fayaqulu ya ahla aljannati hal radhitum, aseme kuwaambia watu wa peponi, je, watu wa peponi mmeridhia kilipo nilichokupeni ndivyo hivyo, mmetosheka? Fayaquluna ya rabbana wa kaifa la narda waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, watasema wajibu, e Mola wetu, na vipi tusiridhie sisi na hali ya kuwa umetupa yale ambayo hukumpa yoyote katika viumbe wako wengine. Wenzetu wanaangamia huko katika jahannam. Alam tuthqil mawazinana, kwa nini Mwenyezi Mungu atuuliza hivyo? Kwani hukutufanyia nzito mezani zetu za amali na za madhambi zikawa nyepesi, hazina weight? Alam taghfir dhunubana, kwani hukutusamehe Mwenyezi Mungu makosa yetu? Alam tudkhilna aljannata, kwani Mwenyezi Mungu hukutuingiza peponi? Kwani haitoshi hivi? Alam tujirna min adhabi nnari, kwani hukutuokoa Mwenyezi Mungu na adhabu ya moto? Fayaqulu maulana ana u'tikum akbara min dhalik. Pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Mola wetu atawaambia, mimi nitakupeni kubwa zaidi kuliko hilo mnaloiona kubwa zaidi. Ana utikum akbara min dhalik. Fayaquluna ya rabbana, watajibu watu wa peponi, ah, bwana wetu we, wa ayu shay'in a'zamu min dhalik, na kuna jambo gani kubwa zaidi kuliko hii? Tena pepo imeambiwa na Mtume, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuna mambo ambayo jicho halikupata kuona, sikio halikupata kusikia, wala haikupata kupita kwenye moyo wa mtu akafanya imagination, akafanya kufikiria labda iko hivi, labda hivi. Kila utakavyodhania sivyo. Pamoja na hayo, nitakupeni kubwa zaidi kuliko hilo. Wa ayu shay'in a'zamu min dhalik, na jambo gani kubwa zaidi kuliko hilo? Fatuzalu alhujubu bainahum wa baina Allahi fayarawna Allaha rabbal alamin. Hapo Mwenyezi Mungu ataondosha kizuizi baina yao na wao, na watamwangalia Mwenyezi Mungu Mola wao.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ana u'tikum akbar min dhalik, mimi nitakupeni kubwa zaidi kuliko hilo. Wa ayu shay'in akbaru min dhalika ya Rabb, na lipi kubwa zaidi kuliko hilo ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu? Ru'yatullah, ni ru'ya, sio idrak. Kwa Mwenyezi Mungu hamna idrak, iko ru'ya, ru'yatullah. Qala sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana wetu Mtume, innakum satarawna rabbakum yawma alqiyamati kama tarawna alqamara lailata albadri, hakika nyinyi mtamuona Mwenyezi Mungu Mola wenu siku ya Kiyama, lakini peke yao waumini tu, sio makafiri. Kama vile ambavyo mnavyoiona mbaa mwezi katika siku kali zile 13, 14, 15. Hakuna mtu anafanya mashaka kwenye ardhi kuhusu mbaa mwezi siku hiyo. Ana utikum akbar min dhalik, mimi nitakupeni kubwa zaidi kuliko hilo, nalo ni ru'yatullahi. Hakuna kubwa zaidi kuliko hiyo, ni kuliko aljanna hiyo. Wujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitang'aa, ila rabbiha nadhira, kwa ajili ya kuangalia upande wa Mola wako, kwa ajili ya kumtizama Mola wako. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, kwa wale waliotenda mema, alhusna watalipwa mema, wa ziada na zaidi kuliko mema. Ni aya ya Qur'an hiyo ambayo qala almufassiruna, wafasirina wengi wamekubaliana, innal husna hiya aljanna, wakasema kwamba wema wa kulipwa ni pepo. Wa inna ziyadata hiya an-nadharu ila dhati llahi rabbil alamin, na hakika ziada ya pale ni ile an-nadharu ila dhati llahi rabbil alamin. Na Mtume mara nyingi akimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu usiniharamishie mimi, nipe ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim, usinikoseshe kuangalia ladha ya kuangalia dhati yako Mwenyezi Mungu. Laqad jaa as-sahabiyu al-jalilu Abdullah ibn Ummi Maktum, siku moja alikuja sahaba huyu mpevu maskini Abdullah bin Ummi Maktum, mmoja katika waadhini wa Mtume aliyokuwa akiadhini adhana ya mwanzo alfajiri. Maana katika suna ya Mtume alfajiri huadhiniwa adhana mbili, moja huadhiniwa kiasi cha muda saa moja nzima kabla ya kuingia wakati hasa wa sala, na halafu Bilal ibn Rabah ndo akiadhini ndani ya wakati wa sala hasa. Ibn Ummi Maktum. Wa kana sahabiyu a'ma faqid albasar, na huyo alikuwa ni mtu kipofu, kakosa kabisa macho, haoni. Jaa ila rasuli alazim, kaja siku moja mpaka Mtume mtukufu. Waqala ya rasul Allah, akamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, laqad nazalat alayka alyawma ayatun ahzanat qalbi, hakika leo nimepata habari imeteremka aya, lakini mimi imenihuzunisha katika moyo wangu, nimeona jambo zito sana. Mtume kashtuka, sahaba wake kuambiwa na yeye sahaba wake kwamba anamwambia imeteremka aya inanihuzunisha, hakutegemea iwe hivyo. Qala ma hiya ya Abdallah, akamwambia ni ipi ewe Abdallah? Qala qauluhu ta'ala, akamwambia tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu. Bwana Mwenyezi Mungu amesema, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, yani na kwa yule aliyekuwa kipofu hapa duniani, basi huko akhera atapofua zaidi na kupotea kwenye njia iliyo sawa. Mimi hali yangu ndo kama hii, laqad radhitu bil'ama fi dunya, nimeridhia kuwa kipofu hapa duniani, wa dunya fania, na ulimwengu iko siku tamalizika, basi atakwisha haya. Walakini la utiku al'ama yauma alqiyama, lakini mimi asile kunihuzunisha aya hiyo, siwezi kuchukua mzigo mzito wa kubeba uzito wa kuwa kipofu siku ya Kiyama, haithu la fanaa, kwa hala ambapo hakuna mwisho wake, hakumaliziki. Innani raditu bil'ama fi dunya fakaifa utiquhu yawma alqiyamati ya rasul Allah, vipi nitaweza kuchukua jambo hilo uzito wake siku ya Kiyama, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa qabla an yujiba alhabibu ala hadha sual, na kabla mtume hakutoa jawabu katika suala hili aliyoulizwa na Abdullah bin Ummi Maktum, kana kabiru umanai wa ahli samai wa safiru al-anbiyai Jibrilu yajubu al-afaq.
Mara yule mkubwa wa uaminifu, mpatanishi baina ya Mwenyezi Mungu na mtume, anayeunganisha baina ya kauli ya Mwenyezi Mungu kuwafikia mitume, Jibrilu, malaika Jibrilu yajubu al-afaq, tayari ameshakuwa anapenya kwenye anga, anamteremkia mtume. Wayatwi biajnihatihi sab'a tibaq, ametua kwa mbawa zake sabaa ziliokaa kwa tabaka. Wayanzilu ala alhabibi biqaulihi taala, anakuja na aya ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anampa kipenzi cha Mwenyezi Mungu maneno yasemayo, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Mjulishe huyo bwana ya kwamba hakika yapofuayo sio macho haya, unaopofua ni moyo. Anaweza mtu akawa haoni kwa macho haya ya kichwani, lakini ndani ya moyo wake anaona kila kitu, na pengine akayafanya mambo wenye macho akashindwa kuyafanya. Wa inda idhin qala alhabibu liabdillahi, ilipoteremka aya hiyo, hapo bwana mtume akamwambia Abdallah bin Ummi Maktum, qala lahu ala yakfika ya ibna ummi maktumin annaka satakunu awwala man yanzuru ila dhati llahi yawma alqiyama, hutosheki ewe Ibni Maktumi kama nitakwambia wewe utapata nafasi mtu wa mwanzo kabisa kuangalia kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Subhanak, subhanaka ya karim, umetakasika Mwenyezi Mungu uliye mtukufu. Ya man taqulu fi lhadithi lqudusiyi ljalil, ewe usemaye katika maneno matukufu, idha btalaitu abdi, nitakapomjaribu mja wangu, bifakdi habibataihi, kwa kukosa vipenzi vyake viwili, yani ainaihi, yani macho mawili. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi, ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini si katika Qur'ani Karim. Idha bitalaitu abdi, nitakapomfanyia mtihani mja wangu, bifaqdi habibataihi, kwa kumkosesha vipenzi viwili vinaopendwa zaidi katika maisha ya binadamu. Nini? Yani ainaihi, macho yake mawili. Wasabara, naye akavumilia katika mtihani huo. Lam ajid lahu jazaan duna aljanna, sijaiona mie jazaa ya kumlipa isipokuwa nimrithishe pepo tu. Anta alladhi tahabu lkathir, kwa nini Mwenyezi Mungu usimpe hivyo na hali ya kuwa wewe ndiye mwenye kutoa kutoa kulikokuwa kwingi? Anta alladhi tahabu lkathir watajburu lqalba lkathir, na wewe ndo mwenye kuziliwaza ukazipoza nyoyo za wengi. Wataghfiru zallati, na wewe ndiye mwenye kusamehe walioteleza katika makosa mbalimbali. Watakulu, na wewe ndiye unaosema hal min taibin mustaghfirin, yupo yoyote anaotaka toba akasamehewa, au sailin aqdhi lahu lhajati, au muombaji nipate kumpa haja yake anayoiomba. Hata idha jauha, tukirejea kwenye aya ile iliyohusu makafir, mpaka atapouendea moto, mpaka atapofika kwenye milango ya moto, futihat abwabuha, hapo ndiyo itafunguliwa milango yake moto. Waqala lahum hazanatuha, ama wao walinzi wa motoni watawaambia, alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, nyinyi mbona mmekuja hivi namna huku, wala huku si kwa kuja watu, mbona hivi? Limethibiti tamko la adhabu kwa makafir, hakuna atakayevuka tena. Ayuha sadatu al-a'izza, enyi ndugu aziz, enyi ndugu watukufu, ndugu Waislamu, inna Allaha kataba alfanaa ala kulli makhluqin, tukae tukijitambua ya kwamba Mwenyezi Mungu amefaridhisha, amewajibika kumalizika kwa kila kiumbe. Wa kataba albaqaa lidhatihi huwa, na akaandika kubakia milele kwa yeye peke yake aliye mmoja tu, alwahidu dayan, na awe mtu atakavyokuwa vyovyote vile. Mwenyezi Mungu amewajibisha, kalamu yake imekwenda, matakwa yake ndio hivyo, alfanaa ala kulli makhluqin, kuwa ni mwisho, kuwa na mwisho kwa kila kiumbe. Wakataba albaqaa lidhatihi huwa, akaandika kubakia ni kwake yeye peke yake Mwenyezi Mungu milele.
Ikra ma'i qadaya alquran alkarim. Ukitaka hayo jaribu kupitisha moyo wako usome qadhaya ya Qur'an alkarim, utakuta tajidha kullaha mujabatan kulliya, yote kuhusu habari hii imeweka fungu la kukusanywa vitu vyote ila Mwenyezi Mungu tu. Kwa mfano, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Kullu man alaiha fanin, kila kilichopo katika ulimwengu kitatoweka. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu peke yake tu. La istithna, hakuna chengine kitakachobakia pamoja na Mwenyezi Mungu. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Nasi tupo katika kituo gani? Kumbuka nilipoianza khutba nimeanza kwamba kila aliyeumbwa lazima apite katika vituo vitano, na sisi tumesha kanyaga viwili, tuko katika cha tatu, vimebakia viwili, la mahala, hakuna pa kukimbilia. Marhalati ruh, kituo cha kwanza ni cha mtu kupewa roho. Tumeshapewa roho zamani huko tunakotoka. Wa marhalati rahim, na kituo cha pili ni kituo cha mtu kukaa katika fuko la uzazi tumboni kwa mama yake. Wa marhalati dunya, cha tatu ni kupita mtu katika ulimwengu huu. Wa marhalatu alqabr, na cha nne ni kupita katika kituo cha kaburi, ataishi katika barzakhi, muda anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na kwenye barzakhi ama iko raha au iko adhabu, imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufratun min hufri niran. Wa marhalatu alqiyama, na kituo chingine cha tano ni kituo cha kiyama, kisimamo cha hukumiwa mtu, kisimamo cha kuhukumiwa mtu akalipwa amali yake. Mwenyezi Mungu anatupinga, anatuchallenge, anabishana nasi kwa kutuambia kwenye Suratul Rahmani, ya ma'shara aljinni wal insi, enyi makundi ya majini na binadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan, kama mnao uwezo ya kuniasi ya kunikufuru kisha mkimbie nsikupateni katika mamlaka yangu, basi penyeni popote, kimbilieni. Lakini nakwambieni kabisa, la tanfudhuna, hamtoweza kufanya jambo hilo, illa bisultan, ila mpate nguvu za kiungu. Labda na nyie muwe mna amri ya kun fayakun, unaweza kutoa amri pahala kuwa na ikawa, na hilo muhali kwako wewe huna, illa bisultan. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti, hata nafsi rasulillahi, mpaka nafsi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad, khairi khalqillahi, mbora wa viumbe vyote, hata nabiyu lkarim yanamu ala firashi lmaut, hata huyo amelala kwenye godoro lake la mauti, kitanda cha kuondoka duniani. Na kwenye pahala hapo hata yeye wayamsahu lwajha sharif, ameupangusa uso wake mtukufu, bimain baridin, kwa maji ya baridi kupunguza joto la mauti. Wayad'u llaha qailan, na hata yeye kamuomba Mwenyezi Mungu huku anasema Allahumma hawwin alayya sakarati lmaut, Mola wangu nipunguzie kidogo huu ulevi wa mauti mkubwa mno, sakarati lmaut, mvinyo huo, kila mmoja atauonja huo, na pana mambo magumu hapo, magumu mno. Imam Ahmad bin Hanbali alipokuwa katika sakarati mauti, mwanawe Abdallah yuko pembeni zoni mwake chini ya kitanda, baba yake anatoka roho, anamlakinia shahada, anamwambia la ilaha illa Allah. Na kila mwenye mgonjwa wake katika hali kama hiyo ajitahidi kuthibitisha kwamba kapata maneno ya mwisho kuondokea ni hayo ya mwisho, na usimngojee kaburini kule kamfundisha kadhaa ya kwake imekwisha. Hakika kama unampenda kweli mtu muhimize hapa duniani, hapa nafasi yanayo, rasilimali ipo, ukikatika umri hatari. Mtoto wa Ahmad bin Hanbali anamwambia baba yake la ilaha illa Allah katika sakarati lmaut. Baba mtu anatoa jawabu kali. Nini kajibu? Amejibu la wa bu'da, hapana, iwe mbali na mimi.
Mtoto mtu anashangaa, Ahmad ibn Hanbali katika sakratil mauti anatoa jawabu kama hiyo, kamshikilia tena na tena, la ilaha illa Allah, anamgeuzia shingo, la wabuda, hapana, iwe mbali na mimi. Alipopata nafuu kidogo ya ubamba wa kunde, falamma afaqa saalahu, alipopambazuka katoka katika ile sakaratil mauti, anafahamu kidogo, mtoto akamuuliza baba yake, kwa nini lakini nakutamkia shahada unakwenda kunambia la wa bu'da na hivi na hivi, eh? Vipi mambo hayo? Akamwambia, sijakuwa nikikurejeshea wewe kauli hiyo. Alikuja sheitani mbele yangu, anamlazimisha, anambembeleza, amenishikilia, ananambia mut yahudiyan au nasraniyan fa inna abaka mata yahudiyan au nasraniyan. Ananambia kufa katika mila ya Kiyahudi, kufa katika mila ya Kikristo. Na ana maji mazuri, ana maji matamu mno, na kiu mtu hapo anaipata kubwa mno. Anamwambia nitakuonjesha matone haya, lakini nikubalie na mimi yangu vile vile. Ndiyo maana nilikuwa nikimwambia hapana, sikubali mimi sitaki wabuda, bali kabisa hiyo jambo hilo siwezi, sikubali, na niwe katika hali yote ngumu, lakini mimi sikubali hali ngumu wakati kama huo. Atakayevuka ni yule yule Mwenyezi Mungu aliyosema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llahi. Vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawana hofu na wakati kama huo. Kama walikuwa ni watu waliojifunga kwenye kalima ya la ilaha illa Allah, hapana wasiwasi kwenye wakati kama huo. Nao ni alladhina amanu wa kanu yattaqun, waliomuamini Mwenyezi Mungu na wakawa na mcha vyema. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, Mwenyezi Mungu atawathibitisha tu waumini kwa kauli thabit tokea katika maisha ya kilimwengu na maisha ya akhira. Wayudhillu Allahu dhalimin, lakini Mwenyezi Mungu atawanyang'anya madhalim, hawapi taufiki ya kauli hiyo wakati kutoka roho abadan, hawaigundui. Wayafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu hufanya apendayo. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid wahshurna ala kalimati tauhid la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa yamsahu alwajha ash-sharifa bima'in baridin, Bwana Mtume akapangusa uso wake kwa maji ya baridi kuondosha joto zito la sakarati al-maut. Wayad'u Allaha qailan allahumma hawwin alayya sakarati al-maut, huku anamuomba Mwenyezi Mungu, Mola wangu nipunguzie shida hii ya sakarati al-maut. Anta ya Rasulullah, ikiwa wewe mtume wa Mwenyezi Mungu umesema hivyo katika nafasi kama hiyo, anta taqulu hadha, hata wewe unasema hivyo, sisi tutakuwa na hali gani katika nafasi kama hiyo? Subhanallahi, inna lilmauti la sakaratin. Mtume katamka wakati mwingine kila akija juu anasema ametakasika Mwenyezi Mungu, hakika kwa ajili ya mauti kuna mvinyo, kuna mambo ya hatari makubwa sana pale, ni pahala pagumu mno. Wa anta aidan ya Rasulullahi marrat bika sakarati lmaut, hata wewe pia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yamekupitia kwako sakarati lmaut. Naam, hapana tabu. Laqad alima almasira almahtuma qabla an yanama ala alfirash, Mtume alikushajua mapema kabla ya kufika kwenye tandiko lile la mauti. Laqad dakhala ghurfata alash'ati alqur'aniyya, aliingia kwenye chumba cha upekuzi kwenye Qur'an al-Karim, kaitembelea kwenye Qur'an al-Karim na akagundua mafunzo ya Mwenyezi Mungu yanamwambia, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa na wao wote pia watakufa. Kwa hivyo alijua yakini kwamba naam, sasa umefika wakati. Alipoyaona ya kuyaona, akawaambia masahaba, inna lilmauti la sakaratun, kaeni mkijua kwamba mauti yanayo sakara kweli kweli. Wa baada dhalika kanat bijiwarihi Fatima, alipokuwa bwana mtume anakata roho, pambezoni mwake alikuwa mwanawe Fatima binti yake huyo, Raihanatu, ni kipenzi chake, manukato yake mema hayo. Tabki, Binti huyo analia hanyamaziki, babake anamuona pale hali aliyo na uso umeshabadilika, umekuwa wa kiakhira akhira. Watakulu, katika kilio chake anasema maneno, wa karbahu ala karbika ya abatahu, huzuni iliyoje leo kwa baba yangu, tabu gani hii anopata baba yangu? Fakana alhabibu yaqulu laha ya Fatima, Mtume alikuwa akimpoza akimwambia, Fatima, la karba ala abiki ba'da alyawm, hakuna tena kwa baba yako uchungu, mateso, huzuni baada ya leo. Muda wangu huu mfupi nikishaumaliza yameshaondoka yote hayo. La karba ala abiki ba'da alyawm, hakuna tena huzuni wala msukosuko kwa baba yako baada ya leo. Wazarahu jamaatun min as-sahaba, alipokuwa bwana mtume katika sakarati al-maut, wamekuja kumzuru kikundi cha masahaba. Wa huwa ala firashi al-mauti, naye yuko kwenye hilo godoro la mauti. Wasaaluhu, wakamuuliza, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, matal ajal, lini ndo mambo yameshakuwa tayari? Lini kweli kweli hiyo safari imewadia? Matal ajal. Qala lahum marhaban bikum hayyakumullahu wa nafa'akumullahu wa kaddadakumullahu wa atqakumullahu. Kawaambia marhaban bikum, karibuni karibuni karibuni, Mwenyezi Mungu kunufaisheni, Mwenyezi Mungu akuepusheni na balaa, Mwenyezi Mungu akusameheni. Naam, laqad dana alfirashu al'a walkafu alawsa wa sidratu almuntaha, hakika imeshakurubia saa. Naam kabisa kabisa, nakwenda katika majlisi al-a'la hivi sasa hivyo. Naam. Ya Rasulullah, fa fima nukaffinuk, tupe habari basi tukukafinie kipenzi cha Mwenyezi Mungu wewe kitu gani sisi ukiondoka hapa tukukafinie nini? Qala kafinuni fi thawbin abyad, akawaambia nikafinieni nguo nyeupe, sanda yangu iwe nyeupe. Tena wala haipendezi kabisa kufanya israfu ikawa ghali, na kama mtu kukafiniwa nguo zake anazosalia makanzu yake ni bora zaidi. Sayyidina Umar kamwambia mwanawe Aisha wakati alipokuwa anamwambia nitakutafutia ashtari laka kafanan jadidan, alipomwambia kwamba nguo zangu hizi nasalia salia nikusanyie kusanyie iwe sanda yangu, akamwambia hata siwezi mimi mbele za watu kuja kuniona baba yangu na wewe Amirul Mu'minina umekafiniwa nani namna kama hiyo. Akamwambia nitakununulia sanda mpya. Akamwambia alhayyu aula biljadidi min almayit, aliye hai ni bora zaidi kwa mpya kupewa kuliko mie maiti. Mie kule ninakwenda, na ikiwa mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu ataibadilisha sanda hiyo, ataifanya iwe sundusin wa istabrak nikifika tu. Alhayyu aula biljadidi min almayit. Fafima nukaffinuk, Mtume anaulizwa tukukafinie nguo gani? Qala kaffinuni fi thawbin abyad, akawaambia nikafinieni nguo nyeupe. Qalu faman yughassiluka ya Rasul Allah, pia akamuuliza nani akukoshe basi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tuambie mapema, maana tutagombania hapo, tuzongee, kila mmoja anataka apate nafasi kama hiyo, chagua mwenyewe kabisa. Qala rijalun min ahli baiti, akawaambia nitakoshwa na watu wanaume katika watu wangu walionihusu, na maiti inafaa zaidi akoshwa na watu wake waliomhusu zaidi, aibu waione wao tu. Lakini wapi, akthari ya muslimina jambo hilo limekuwa geni kwao. Qala rijalun min ahli, akawaambia ni watu katika watu wangu, min ahli baiti maa malaikatin kathirina, watakuja pamoja na wao malaika wengi katika jambo la kunikosha mimi. Yaraunakum min haithu la taraunahum, nyinyi watakuoneni hali ambayo nyinyi hamuwaoni wao. Walladhi ghassala alhabib almustafa huwa alimamu Ali, na aliyekuwa akikosha hasa mwili wa mtume ni Imamu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na wengine wale kina Ibn Abbas wakimimina maji na kina Fadhil na wengine, lakini alikuwa kikosha hasa alikuwa Imamu Ali mwenyewe. Waqad warada annahu lamma wada'u aljusman alsharifa liyughassal, imepokelewa ya kwamba walipouweka mwili wa mtume ili waukoshe, Wa arada Aliyun an yakhlaa thiyaba, akataka Imam Ali kuondoa nguo ili wakoshe kama wanavyokosha watu wengine. Lam yastati min nuri alladhi mbaatha min jismi rasulillahi, hakuweza kutokana na unuru iliyotoka katika mwili wa Mtume, alifunika mbio. Fakana yasubbu almaa ala alqamis, ikawa anamimina maji juu ya nguo kama tunavyoona maiti zetu tunavyowakosha hivi. Chanzo kimeanzia pale. Kabla ya hapo ilikuwa maiti wanakoshwa bila ya nguo. Wa yughsalu aljasad alsharif, ukakoshwa mwili wa Mtume Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa baada an ghussal, na baada ya kukoshwa Alhabibu Almustafa, kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliochaguliwa, kufin, akakafiniwa kama alivyoagiza nguo nyeupe. Wasaaluhu qabla almauti man alladhi yusalli alayka ya Rasul Allah, na walimuuliza vile vile kabla ya kufa, nani asimame kukusalia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Man alladhi yusalli alayka, nani atakusalia? Wa anta alimamu alazam, na hali ya kuwa wewe ndiye imamu mkubwa, ashrafu khalqillahi, mbora mtukufu wa viumbe wote. Man alladhi yusalli alayka, nani atakayekusalia wewe? Tumpishe akae imamu hali ya kuwa tunasalia jeneza, anakusalia wewe. Nani akusalia wewe? Isma'u man alladhi yusalli ala alhabibi almustafa, tegeni masikio musikie nani atakayemsalia mtume kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa. Qala sayyiduna Muhammad, amesema bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba, idha ghassaltumuni, mtakaponikosha mimi, wakafantumuni, na mkanikafini, fadhauni ala shafiri lqabri saa, niwekeni katika ukingo wa kaburi kwanza kwa kitambo. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwani wa mwanzo kabisa atakayenitakia rehma mimi ni kipenzi changu Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Ni kama ilivyo kwenye aya ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Kisha baadaye ndiyo ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Man yusalli alayka ya habibi, ya sayyidi, ya sayyidi, ya Rasul Allah, man alladhi yusalli alayka? Qala idha ghassaltumuni wa kaffantumuni fad'uni ala shafiri alqabri sa'a fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allah. Allah. Ya nafsu tubi fa inna almauta qad hana. Ewe nafsi, ndugu Muislamu uliohudhuria hapa na mwingine ambaye atasikia maneno haya, tubia upesi utoke katika ulionayo machafu, kwani mauti yameshasonga sasa hivi au khalafu. Wasil hawa, epukana na matamanio ya nafsi. Falhawa ma zala fattana, kwani matamanio hayajawacha kumfitini mtu. Fi kulli yaumin lana maitun nushayiuhu, kila siku unaona na unasikia tuna maiti tunawasindikiza bwana, 10, 12, 30, 40 na kuendelea. Nuhyi bimasraihi athara mautana, tunaishi kwa kugombana nayo mauti bwana kila siku. Nuhyi bimasraihi athara mautana, ya nafsu mali, ewe nafsi na mali, ya nafsu mali walil amwali atrukuha khalfi, ewe nafsi mali we mali naiwacha nyuma yangu. Wa akhruju min dunyaya uryana, na nitatoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa ni uchi bila ya nguo. Watu wanageuza mwili juu ya kitanda wapendavyo wapendavyo, na pengine mtu aingie kumuosha yule ambaye hakumpenda, alikuwa sidhani naye, atauchezea mwili wake apendavyo, hana uwezo wowote, hainui kauli wala furukuti. Ayuha alikhwatu alaizza, enyi ndugu wapenzi Waislamu, itakuwa ni vigumu kuimaliza mada na alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Quran آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين.